Saa za hapa Morocco, sawa na saa 5 usiku kwa saa za hapo nyumbani, na muda huu anapumzika. Jioni ya leo majira ya saa 2 usiku muda wa mechi, tunakwenda kufanya mazoezi yetu ya mwisho, ikiwa ni mazoezi kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo nipende tu kuwaambia wanasimba ya kwamba tuko hapa Morocco tukiwa salama kweli kweli, tukiwa vizuri kweli kweli. Morali ya wachezaji, demand ya wachezaji kwa mchezo wa kesho ni kubwa kweli kweli.
Na mapokezi mmeyaonaje ukilinganisha na mapokezi yaliyopita hapo hapo Morocco?
Ya bahati nzuri zaidi hakuna shida yoyote mpaka muda huu nje ya uwanja. Mechi imekuwa na pressure kubwa kwa mashabiki, kila ambapo nakatiza, oh Simba, oh Wydad, imekuwa namna hiyo, na mji wa Morocco umechangamka ndani ya siku hizi mbili kwa sababu timu nne kubwa barani Afrika zipo katika mji huu. Tuko sisi wakubwa, wako Al Ahly wakubwa, wako wenyeji hapa wakubwa wenzetu Wydad na Raja. Kwa hiyo kamji kamenoga noga, kamechangamka, lakini hakuna shida, hakuna figisu, hakuna ngekewa yoyote ya nje ya uwanja, na huo ni utamaduni wa kawaida. Timu kubwa zinapokutana huwa zinategemea zaidi matokeo ya uwanjani.
Wenyewe wana nguvu ya mashabiki kama walivyotangaza awali, tiketi zimeanza kuuzwa mapema, na nyinyi mmejaribu kupata Watanzania ambao wapo hapo kwa namna moja ama nyingine, muwe na nguvu walau hata kidogo ya mashabiki.
Bahati mbaya Morocco ni katika mji ambao una Watanzania wachache sana, wachache mno. Kwa hiyo hatutegemei sapoti yote kutoka kwa mashabiki ambao Watanzania waishio hapa, lakini nguvu ya mashabiki wao, mashabiki wa Wydad, itaishia majukwaani. Ndio maana tunasema ya kwamba waombolezaji hata wajue kulia vipi hawawezi kuamsha maiti. Sisi tunategemea ubora wa kwenye pichi ndio ambao utatuvusha salama na kutupeleka nusu fainali. Kwa hiyo kelele, pressure za mashabiki haziwezi kutusumbua chochote as long as hawaingii uwanjani, basi wale watakaobaki uwanjani ndio ambao sisi tutahangaika nao.
Hali ya hewa ni rafiki kwenu?
Ya, kuna kibaridi fulani hivi ambacho hakisumbui, na ndio maana wachezaji walifika mapema tangu juzi ili waweze kuzoea hiyo hali ya hewa, na namshukuru Mwenyezi Mungu, jana wamefanya mazoezi, wameweza kucapitalize, na leo vile vile tunafanya mazoezi. Kwa hiyo hali ya hewa si kikwazo.
Mlinda mlango Ali Salum amekuwa akiaminiwa na kocha hivi sasa, na hii ni mechi kubwa ugenini. Kuna namna yoyote mnamwandaa kisaikolojia, namna ya kukaa langoni kamili?
Ya, Ali Salim ameshathibitisha kama yuko tayari kwa ajili ya hizi mechi. Ali Salim ni golikipa wa mechi kubwa. Kwa hiyo tumeshamwambia kwamba umeianza kazi vizuri Dar es Salaam, njoo umalizie kazi vizuri, umalizie kazi vizuri Casablanca. Kama ambavyo walishindwa kukufunga Dar es Salaam, washindwe kukufunga hivyo hivyo hapa hapa Casablanca. Na yeye yuko tayari. Hizi ndizo moment za Ali Salim, na kesho dunia itakwenda kumfahamu vizuri ni nani Ali Salim. Kwa ubora aliokuwa nao, tunaamini kabisa Raja Wydad hawana pa kupenyea mbele ya Ali Salim.
Khamsa TV, we are the best.